Yo, niaje? Vipi? Zvopo watu Uyas. DBG nena DBG podcast. Hapa kuna upepo ina, lakini anyway, this is nimepata ka new spot. Naweza kuwa pia na kama nafanya mambo kwenye zile mambulu mbulu settings. Anyway, DBG podcast mambo vule. Nasikia nini kwa macho, kwa masikio hiyo upepo. Lakini I hope mko fiti. January 13th, 12th, if I'm not wrong, 2026, another episode. So ka free flow. The reason mupenda hii free flow, yue enable ama upea space, unaweza kamara una story mbili tatu kwa the same pod. So free flow inakuwa tu ni maribas na flows na flow. Alafu hapo online kwenye YouTube usahau ni Wayahudi Entertainment TV. Wayahudi Entertainment TV ama andika DBG Podcast ni kushow itakaa, make sure umesubscribe. Pale kwenye Facebook Gush MC Gush, at Dope Boy Gush, at DJ Gushing. Page ni kadha wa kadha, page ni several. Kwenye TikTok tafuta at Dope Boy Gush, at Instagram at Dope Boy Gush. So tuzidi kuflow. Nataka kwanza take a moment ni shout out each and everyone amekuwa akishow support kwa our conversations. Last time tulikuwa na the artist catalyst DJ CJ kuongea about story ya AFCON, na bado AFCON inazidi kuzoza. Sasa tumefika bakia game mbili tuingie. Sasa tuko semis ndo zinakam. Yeah, na zinakuwa games zimekuwa tight. Zimekuwa tight sana sana. Timu imebakia ni Egypt, Ivory Coast, Nigeria na the host Morocco. Hizo ndio timu imebakia. In the course of the week pia kutakuwa na matches zitakuwa zina happen. So stay tuned. Tunazidi kuupdate. Lakini before tuongee AFCON, nataka tuongee about Man U kidogo. Man U, one of the club kubwa kwa wale Jakarta. Na one thing about Man U, wameduma kosa kubwa sana kutoa Amorim Ruben. Ukiangalia si kwanza mali ligi iko the second leg, kipindi lala salama. Alafu kitu kingine pia, sahi kila team ni genja. Angalia Aston Villa. Kwenye FA this weekend, hii weekend imepita, Man U wametolewa na Brighton. Unaona? Na things zikae poa kwa Man U because one thing that Man U amedo, huyo coach angemwacha tu amalize season. Ukiangalia moto kuanzia last season walikuwa huko chini kabisa. Unaona? Sasa at least wanachekea top 6 hapo. Hizo ni results fiti sana. Hizo si reasons enough za kufaya kochare. This pia anasema huko Man U ni kama kuna cartel run huko. Unaona? Hapo anasema kwa suppose kwa the team manager akikuwa kochare. Since kuna so make decisions huko. Sahi Fletcher ndiye ame take over. Ati amshikilie before tafuta new team, new coach. The new coach anaongea ni yule alikuwa akatoka, Ole Gunnar. Unaona? Considering the type of club ama caliber ya club kama Manchester. Manchester need an experienced coach, si kurecycle. Ole Gunnar arudi. Fletcher amekuwa but I don't think ako hiyo level ya kushikilia club kama Man U. So unajua jana wamepigwa 2-1 na Brighton kwenye FA wametolewa. So mafans wa Man U, gear up for some tears the remaining of the season, because kabla team tena ikuje ikatch up itakuwa shida tupu, ita take long. Unaona, kumaanisha pia chances next season hakuna Europe football Manchester itacheza. Juu at least mngekazana, Man U angekazana the Amorim, maybe Angewachana kama ni ka UEFA, wangecheza maybe UEFA hata kama si Champions League. But sasa hivi mambo inakaa all hope is lost. Wasee wa Man U, poleni sana wasee wa Man U including mimi. Anyway, on to our next riba. Riba. Ni wase wetu wa AFC Leopards. What's happening? In the recent days nimeona banta noma sana ya wase wa AFC Leopards. Na keep up the good work. Sahi AFC Leopards, they are back at the top. Na tumeona a lot of content pale online. Mara AFC leo AFC kuna cheetah iko juu ya mti inakunywa bia, inakunywa Tusker to be specific. Na surprisingly this weekend alipiga Tusker 4-0. That's why wasi wa AFC Leopards hawezi tulia kila mahali, but it's a good thing. Kuna what's happening kwa Kenya Premier League. Anyway, DBG podcast, Dope Boy Gush, niko Ndakas kwenye ka free flow. Let's keep the conversation going. Ananipiga hapo wasee wawili watatu. Raj the Don akiwakilisha Showbiz Entertainment. Big up yourself Raj. Ani mwingine big up Kimani Mwangi, akina Mark Lastborn, akina Gregory Waithaka, watoto wa Lea Mathare. Ya, na kila msana show support, zidi kusupport akina Kadot, my producer CJ na kila msee, tuzidi. Msisahau DBG Podcast. Bro, bro.